Leo tunapoendelea kutafuta milk substitute, maziwa mbadala, nataka tuangalie maziwa ya nazi. Najua hili linawezekana likawa ni geni kwako kwa sababu kile ambacho tunakiita maziwa ya nazi inakuwa ni sisi huku tumezoea kukiita tui. Alafu na mara nyingi hatukitumii kama maziwa, tunakitumia kama kiungo cha kupikia, kitu cha kuboresha vyakula vyetu. Lakini leo nataka kuweka maziwa ya nazi kama maziwa mbadala. Badala kutumia maziwa ya ng'ombe, mtu akatumia maziwa ya nazi. Ni katika somo la Nutrition and Lifestyle kutoka kwa Esperance Deodata Kilonzo, mtaalamu wa Nutrition and Lifestyle kutoka Maisha and Lifestyle, Dar es Salaam, Tanzania, nikikukaribisha tuwe pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu kuna utukufu mwingi katika vitu vyako, kuna neema nyingi na kuna uponyaji mwingi. Somo la leo tunaliweka mikononi mwako. Tunaomba leo mwalimu wetu katufundishe, kampe mtu fulani kuyashika na kuyafanya, na akafaidike kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Hii nazi tunayoongelea si nazi tofauti, ni ile ile ambayo unaitumia, na kwa sababu ni rahisi sana kwetu sisi kuzungumza namna ya kutengeneza maziwa ya nazi. Kwa wewe ambaye una mbuzi, mbuzi ni kile kifaa cha kukunia nazi. Ikune hiyo nazi. Chukua nazi ili tutengeneze maziwa kwanza, kabla hatujaangalia composition kwamba maziwa yana nini, na kabla hatujaangalia faida zake kiafya. Kwa hiyo chukua mbuzi tukune nazi, alafu ukishaikuna ile nazi iweke kwenye blender. Tia maji, ukimaliza blend, ukimaliza uiweke kwenye strainer, weka kwenye chujio, kile chujio chenye chekecheke ndogo, sio kile cha kuchujia nazi, kile chenye chekecheke ndogo. Alafu uchukue kama ile serving spoon, kijiko cha kupakulia, uminye, usiminye na mkono, usikamue na mkono. Chukua kile kijiko, minya yale machicha, minya yale machicha, alafu ukimaliza chukua maziwa yako yaweke kwenye jagi. Kwa hiyo hivi tunavyoangalia maziwa haya, tunaona maziwa meupe kabisa kwenye jagi letu, na tunataka tuangalie kwamba yana nini. Kwa nini tuyaite maziwa? Hatuyaiti maziwa kwa sababu ni meupe, lakini tunaita maziwa kwa sababu kwa hakika ni maziwa, ila ni maziwa ya nazi. Okay, mtu mwingine anaweza akashred, ukachukua nazi ukaibangua, alafu ukimaliza ukaishred, ukaitia moja kwa moja kwenye blender, ukatia maji, ukablend. Ni katika hatua hiyo pia, kama unapenda kuweka flavor, unaweza ukaweka flavor vanilla, lakini nazi yenyewe iko na flavor yake nzuri tu, unaweza ukaamua kubaki na hiyo. Sasa haya maziwa ambayo tunayo kwenye jagi yako na faida zake nyingi. Mara nyingi tunapochuja, tunapopasua nazi tunamwaga maji. Yale maji yake ni highly nutritious, ninaomba usiyamwage. Unapopasua nazi, yakinge yale maji yake, uyachanganye kwenye ile nazi utakayokuwa unaichuja katika maji ya kunywa utakaokuwa unaiweka pale kwa ajili ya kublend. Naomba changanya na yale maji yake ambayo yalikuwa pale ndani ya nazi. Alafu tukiangalia kwamba ile nazi yenyewe kama nazi iko na nini? Nazi kama nazi ina vitu vingi sana vya lishe. Imesheheni nyuzi nyuzi, fiber, imesheheni vitamin C, imesheheni vitamin E, imesheheni vitamin B1, imebeba vitamin B3, imebeba vitamin B5, inayo vitamin B6, iko na madini ya kutosha, yakiwepo madini ya chuma, madini ya selenium, kuna sodium, kuna calcium, kuna magnesium na phosphorus. Alafu sasa ile ambayo tunaitengeneza nyumbani, ukumbuke kwamba iko tofauti na ile ambayo imewekwa kwenye mapaketi. Coconut milk ambayo iko kwenye packet lazima itakuwa na additives. Kuna vitu vimeongezwa mle ndani.
Na inakuwa na mapungufu kwamba hautapata vyote hivi ambavyo nimevisema, itakuwa na mapungufu mengi. Alafu nazi haina lactose. Lactose ni sukari ya maziwa. Kwa hiyo wale watu ambao wanakosa ile lactase ambayo ni enzyme inayomeng'enya lactose kwenye maziwa na wanakuwa na lactose intolerance, ina maana kwamba wanaweza wakatumia maziwa ya nazi comfortably. Na unapotumia maziwa ya nazi, kwa sababu yako na mafuta, inashauriwa kwamba angalau matumizi yake yawe ni mara moja mpaka mara mbili kwa wiki. Lakini kutokana na utafiti uliofanywa na watafiti wengi wakiwepo na the British Heart Foundation, wale wamegundua kwamba mafuta ambayo yako mle ndani ya nazi yana faida zake nyingi, na ndio maana mafuta ya nazi yanasimama kuwa kidedea katika dunia siku hizi za leo, na kama vile ambavyo yalikuwa toka zamani, ni kwa sababu tu watafiti wetu wanakuwa ni wakorofi kidogo wakati mwingine. Walipotaka kuingiza olive oil kwenye market, waliamua kuiponda coconut oil. Kwa hiyo hiyo ndio ikasababisha watu wakatishwa sana kwenye coconut oil. Watu wakaambiwa vitu ambavyo havipo. Ya? Kwa hiyo hiyo ndio ikasababisha watu wakaogopa nazi, na ule utaalamu wetu wa Kiafrika wa kawaida wa kutengeneza mafuta ya nazi ukapotea. Ninamshukuru Mungu kwa sasa kwamba na Waafrika na wenyewe wameamka na wenyewe wameamua kurudi kutengeneza mafuta ya nazi. Na mafuta ya nazi tabia yake ni kwamba yanatakiwa kuganda sehemu ya baridi, ni yote yagande, na hayatakiwi kuwa ni kimiminika sehemu ya baridi. Ukiona mafuta ya nazi yamechanganyika kimiminika na mgando na huko sehemu ya baridi, ujue kwamba huyo mtu atakuwa amechanganya. Kwa hiyo ikiwa mafuta ya nazi yanachujwa kutoka pale kwenye maziwa ya nazi, basi maziwa ya nazi bila kuyatia kwenye moto yanakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo unapochuja ile nazi, hakikisha unatumia maji safi na maji ya kunywa. Yale mafuta yake ambayo yako kwenye maziwa ya nazi ni kitu kizuri sana ambacho kiko na fatty acid inayoitwa lauric acid, na hii lauric acid katika mwili inabadilishwa inakuwa ni kitu monolaurin, na inakuwa na tabia ya kuwa ni antiviral, inakuwa ni antifungal, inakuwa ni antibacteria. Yaani ina uwezo wa kuharibu magonjwa au vile vimelea vya magonjwa ambavyo vingesababisha vile vya virus, vile vya fungus na vibakteria, vile vimelea vya magonjwa ingeweza kuyaondoa. Kwa hiyo mafuta ya nazi ambayo yako kwenye maziwa ya nazi yana uwezo mkubwa ya kuulinda mwili dhidi ya mavamizi, dhidi ya infections na dhidi ya viruses. Hiki ni kitu kikubwa mno, lakini nikikumenyea tena siri nyingine juu ya mafuta yale yaliyoko kwenye maziwa ya nazi, ni kiungo kikubwa sana kwenye ubongo. Kumbuka ubongo wako umetengenezwa na mafuta na maji pamoja na vitu vingine vidogo vidogo, lakini component kubwa ni mafuta ni mafuta pamoja na maji. Fatty acids nyingi ambazo ziko useful kwenye ubongo ni pamoja na mafuta ya nazi, yanatakiwa yawe hayajakutana na moto. Kwa hiyo unapoichuja na maji baridi, maji ya kunywa, alafu ukaitengenezea kitu chochote kile, maziwa ya nazi yatakuwa na faida kwako kutoka kwenye ubongo na namna kubwa sana kutoka kwenye ubongo. Yanakusaidia sana kupata mobilization ya nguvu, energy katika ini, ambayo inamsaidia ini kwenda kufanya michakato ya kazi zake nyingi zaidi ya 500. Kwa hiyo sio tu kwenye ubongo, lakini kwenye ini anamsaidia ini kwenda kufanya kazi zake za kiini ambazo ziko zaidi ya 500 kazi anazozifanya ini ndani ya mwili. Lakini kuna kitu kingine, huyu yale mafuta yatakusaidia Mafuta yaliyoko kwenye maziwa ya nazi yatakusaidia sana katika moyo. Ni kitu kizuri mno. Kwa sababu gani? Yale yanatumika bora tu yawe hayajapikwa, ni kwamba yatakusaidia katika mchakato wa kukataa mafuta mabaya kujenga katika kuta za mirija ya kupitishia damu. Okay? Kwa maana hiyo ni kwamba tumeongea viungo vitatu vya maana ambavyo hivyo vinafaidi kwa namna kubwa sana kwa unapotumia maziwa ya nazi. Sio tu kwamba utapata vitamini tulizozitaja na madini uliyoyataja, lakini pia utapata na zile antioxidants na enzymes ambazo zinapatikana tu ikiwa yale maziwa ya nazi yatakuwa ni mabichi. Kwa lugha hiyo ninajaribu kukudiscourage kwamba usipike kwa kutumia nazi. Wali wa nazi ni mtamu, maharage ya nazi ni tamu, vyakula vilivyopikwa na nazi ni vitamu, lakini hayo hivyo vitu vimepita kwenye moto. Yale mafuta ya nazi yanapokutana na moto unaharibu chemistry yake. Hii chemistry ambayo tulisema kwamba mafuta ya nazi yana fatty acid inaitwa lauric acid, na ambayo ikiingia kwenye mwili yanabadilika yanakuwa monolaurin. Sikiliza, ambayo hiyo ndio itakuwa ni antifungal, antiviral na antibacteria. Haitakuwa hivyo, ile biochemistry yake itabadilika. Ile position ambayo carbon ipo na position ambayo hydrogen ipo na oxygen ipo, na ile position ina kile kinachosababisha mafuta ya nazi yawe mafuta ya nazi na umuhimu wake kinaharibika kikikutana na moto. Na mafuta ambayo yamekutana na moto yanakuwa ni mafuta ambayo ni mabaya kwenye ubongo. Kwa hiyo mafuta ya nazi yakikutana na moto hayatakuwa ni mazuri kwa ubongo, hayatakuwa ni mazuri kwa moyo, hayatakuwa ni mazuri kwa liver. Kwa hiyo haya mafuta yakibaki katika ubichi wake, mafuta ya nazi yaliyoko kwenye maziwa ya nazi yatakuwa ni mazuri kwenye ubongo, ni mazuri kwenye moyo, ni mazuri kwenye ini, yatakuwa ni mazuri kwenye mwili wako. Na kwa hiyo haya maziwa kama ukiyachuja na maji baridi, yanaweza ukayatumia kama maziwa mbadala kwenye vile vitu ambavyo unataka kuvitumia maziwa. Ninakumbuka zamani, zaidi ya miaka labda 20 iliyopita, nilikwenda Arusha stendi, pembeni yake kulikuwa kuna restaurant fulani vya Waswahili, walikuwa wanatengeneza chai nzuri ya maziwa ya nazi. Sasa unaweza ukatengeneza chai nzuri ya maziwa ya nazi bila kupika, kwa sababu kumbuka kuna iced tea, yani kuna chai ya barafu. Kwa hiyo sio lazima kunywa chai ya moto. Kwa hiyo maziwa ya nazi unaweza ukayablend na embe ukapata smoothie, na unaweza ukatumia maziwa ya nazi kwenye milkshake, ukatengeneza milkshake nzuri sana ya maziwa ya nazi. Maziwa ya nazi unaweza ukatengenezea vitu vingine vingi pamoja na hayo mafuta ya nazi tuliyosema. Kumbuka hivi kwamba yanapokuwa ni ya baridi, yana manufaa makubwa sana kwenye mwili kuliko yanapokuwa yamepikwa. Yakiwa yamepikwa ni mabaya kwenye mwili. Kwa hiyo ukitumia mafuta ya nazi, maziwa ya nazi, kubali kwamba unaweza ukatengeneza maziwa ya nazi ukayanywa. Kubali kwamba unaweza ukatengenezea smoothie. Kubali kwamba unaweza ukatengenezea shake. Kubali kwamba unaweza hata ukayamwagia kwenye chakula chako ambacho kiko mezani. Kubali kwamba unaweza ukayaweka tu iliki ukanywa. Kubali kwamba unaweza ukayatengeneza ukablend na avocado ukala. Lakini kuna kitu kizuri ninachokipenda sana, mbegu ya avocado. Yaani ile unga wa mbegu ya avocado ukaenda ukaiweka kwenye maziwa ya nazi. Ngoja nikwambie uzuri na neema iliyoko hapo. Kuna neema ya ajabu kwenye mbegu ya avocado. Hebu jaribu hii nayo, maziwa ya nazi na unga wa mbegu ya avocado, au maziwa ya nazi pamoja na mdalasini, au maziwa ya nazi pamoja na iliki, au maziwa ya nazi pamoja na rangi yoyote ile unayotaka, ukapata nafasi ya kuinywa. Ubongo wako utakuwa katika hali nzuri sana kwa miaka mingi. Barikiwa.